Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.
Nachosema tu kama ni kuwataka wenzangu kama mimi tujue kabisa kwamba ili nchi yetu iendelee lazima tuhakikishe kwamba nchi inazalisha vijana wenye uwezo wa kiteknolojia ya kimataifa ya hali ya juu. Sasa wote ambao tuna uwezo wa kufanya vitu kama hivyo, mimi naombeni na nyie mtafute. Tukiwa wengi ambao tunafanya hivi, tukawa na mtandao mkubwa, nafikiri tutaweza kuirusha nchi yetu. Itatoboa. Lakini akifanya watu wawili watatu tu hatuwezi kutoboa. Kwa hiyo ombi langu ni kwamba kila ambaye anaweza kufanya anything kuongeza umahiri wa kiteknolojia kwa vijana wetu Tanzania afanye, na tukiwa wengi tutatoboa. Ajira ya kutumia mitulinga inapotea. Unanielewa bwana? Kwa hiyo kama mtu hutajifunza science ya kuweza kukaa nyuma ya mashine zinazoendeshwa na kompyuta, utakuwa huna kazi. Sasa hivi Tanzania tumefika mahali tuna matrekta hayana madereva. Yanaendeshwa na satellite, yanalima, yanapanda, yanavuna. Nchini hapa yameshaingizwa yako. Kwa hiyo kama unakwenda unasema mtoto wangu anakwenda kusomea udereva wa matrekta, hakuna hiyo kazi, imedisappear. Unanielewa eh? Ndege zote tunazosafiri nazo siku hizi, pilot akifika kule ndani analala tu. Ndege inajiendesha yenyewe, haiendeshwi na pilot. Wamewabakiza tu pale kama kulikuwa na matatizo, lakini most of the time ndege inaendeshwa, inajiendesha yenyewe. Kitu kikubwa ni kwamba kama wewe uwe msomi usiwe msomi, hili litakukuta. Kwa hiyo njia nzuri tu ya kujihakikishia ajira ni uwe msomi na uwe msomi wa teknolojia za kisasa.
Prof, hiki mnachofanya kitaisaidia sana nchi. I wish tungeweza kufanya tukasapoti, na sisi tuko tayari kama mkoa kusapoti shule katika mazingira ambayo tunaweza kusapoti. Kama kuna changamoto yote ya kusapoti, tafadhali kwa niaba ya serikali, kwa sababu Dr. Samia Suluhu Hassan ana ndoto ya kufanya vijana wetu waende kwenye level nyingine kabisa ya kidunia, waweze kucompete kwenye dunia. Yaani kijana atoke hapa Arusha Science aweze kwenda Marekani na aweze kufiti, na ikiwezekana hata awe above wengine. Ndio maana ameanzisha hata scholarship fund ambayo unajua kuna watoto hapa wamepata kutoka Arusha Science, kama watoto 13 niliambiwa.
Wapata wengi.
Yeah. Mimi nawapongeza sana Arusha Science.
Training ni chachu ambayo tu ni ya kuanzia, lakini tunachofikiria ni mbele, na umenipa changamoto vile vile, kwa hiyo za kuweza kuikuza hii lab kwenye commercial scale. Kwa hiyo hawa vijana wakitoka wawe na ile imagination kwamba wako ready kwenye market na wana produce the product ambazo ziko commercialized. Kwa hiyo hilo nitalifanyia kazi, nitajaribu kuongea na rafiki yangu Bwana Teja Batamula, tuangalie jinsi gani tunaweza tukali expand kutokana na partner wetu mpya Bwana Profesa Hatibu, na namshukuru sana kwa kuwepo hapa na aliyenikaribisha. Thank you so much. Sasa kwenye role yangu kama mwana diaspora ambaye nimeshakaa Marekani kwa miaka 30, ninamshukuru sana tena Bwana John Mongella kwa sababu kunisapoti ni mojawapo ya kutoa nguvu kwa diaspora wengine ambao wako nje ya nchi.
Kama tukipata hiyo chance ya kupata hiyo elimu zaidi, kwa sababu mpaka sasa we are still beginners, sisi wenyewe ndio tumeanza na tumejifunza zaidi kuhusu, hata kama shuleni zilikuwepo tulikuwa tunajua little. Kama mimi ni PCB, kwa hiyo huwezi kunitegemea, yani this is like engineering, kwa hiyo huwezi kunitegemea mimi niwe base na huku, lazima ni base na somo ambalo nasoma mimi. Kwa hiyo for now kila mtu alikaribishwa, kama wewe ni PCB, wewe ni EGM, tulikaribishwa wote tukaja kujifunza. Kwa hiyo that is more advantageous. Hautakuwa unajua tu basing on your masomo, kwa sababu yani unaweza ukajua different other things. Kwa hiyo kama hiyo lab inaweza ikasaidia, kwa sababu mimi ambaye nachukua PCB ninaelewa sasa namna ya kutengeneza different models. Kwa hiyo ninaweza nikasaidia watu na ninaweza kutengeneza hizo models mimi mwenyewe, afu naweza kuzitumia kwenye hiyo lab.
Ikiwa vijana wengi watawezeshwa katika umri mdogo, tunaona kwamba wataweza kuitumia teknolojia hii Kwanza kutatua changamoto zilizopo katika nchi yetu, lakini pia na itawasaidia wao wakiwa bado katika umri mdogo waweze kuitumia teknolojia hiyo kuweza kujikwamua katika maisha yao, ambapo tunaona changamoto kubwa, watu wengi sasa hivi wanakuja kufanikiwa wakiwa katika umri mkubwa umeenda, ambapo wana umri mchache sana wa utumishi. Kwa hiyo tunapoweka teknolojia hii kwa watoto wadogo, ina maana kizazi ambacho kina nguvu kinaweza kikatumika tena kwa muda mrefu, tena kwa kiwango cha juu. Kwa hiyo itakuwa ni matunda bora kwa ajili ya nchi yetu tukiwatumia vijana ambao wana nguvu zaidi.
Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.